Ukiona kwamba mahali kunakosa usalama sana, you need to ask yourself, what could be the interest? Sasa mimi nataka niwaambie, mimi ile wizara naongoza na ile information ambayo niko nayo katika kaunti hii ya Baringo, msikubali kupiganishwa. Muko na madini mingi sana. Muko na madini mingi sana ambayo inaweza badilisha maisha yenu. So nawaambia nini? Nawaambia muanze kujipanga. Muanze kupeleka watoto shule. You must prepare your children so that they can be able to first of all be number one beneficiary ya rasilimali yenu. Umesikia hiyo? Watoto wasome, rasilimali ikifunguka wafanye kazi. Na unajua mimi naamini kando ya kuwa tuko na investors kama Chushan, I also believe Kenyan people must also be investors. I also believe there will come a time ambaye nyinyi wenyewe mtakuwa wawekezaji, si ndio? Na hii mahali hapa iko na dhahabu Baringo, iko na fluorspar Baringo hii, iko hii diatomite Baringo hii, iko gemstones, rubies na kadhalika Baringo hii tu. Sasa imagine tuchukue geothermal na tuweke hii viwanda yote, si Baringo tabadilika hii? Sasa mimi nataka mjiulize, huyu mtu ambaye anawachocha muweke insecurity is for whose interest? Umeelewa? Atawapiganisha tu. Kuna watu hapa wana, there must be some interest, because otherwise people should be focused. Kama hii sasa tufungue ingine na ingine ili watu wapate nini? Pesa, si ndio? Watu wapate nini? Pesa.
Wanapoajiri waangalie maslahi ya wamama sana. Hawa ndio wanachunga jamii, hawa ndio wanalisha watoto siku hizi, na tukichunga wamama jamii inaendelea. Atalisha mama, baba atalisha watoto, na kila mtu akikuja nyumbani atapata kitu ya kukula.
Tukasema hii karatasi inaitwa license ni kubwa aje hii, haiwezi letwa kwa siku moja. Lakini sasa vile umekuja leo, tunaona kama watapata license na watashindwa sasa kitu ya kutueleza, kwa sababu kila siku wanatuambia hatuwezi tukaendelea bila license, hatuwezi tukaendelea bila license. Lakini wakipata license leo watatuambia nini? Si lazima waanze kesho. Waanze kesho, tuanze kula kabla hatujaenda bana. Hii mawe tulianza zamani. Kwa
And MP. Mining Ministry has issued us a new mining license, and this will drive the development of the local mining industry and economic growth. Next, our company will, under the leadership of the CDA, to provide more jobs. Maybe in the future, we will provide 200 jobs after the new factory yes, and make a greater contributions to improving the living standards of the local people. About our this is our warehouse and office, and this year we rent a 5-acre land on the mountain, and I think we can finish the name license this month, July, in June, and complete the construction of the new factory in July. Yes.
Waweze kuimarika kiuchumi. Tunakushukuru sana waziri, tunashukuru sana waheshimiwa hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Kamket. Katika sehemu yetu ya Tiaty, vijana kazi watapata ama hawapati?
Malote PS wetu wa madini, wakurugenzi wote ambao wamefika.